Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Hapa ni mkoani Katavi ambapo ndo makao makuu ya Site TV yanapopatikana. Sasa kama Site TV makao yake makuu ni mkoani Katavi, basi kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana. Miongoni mwa vitu ambavyo vinapatikana pia ni wasanii wa kizazi kipya ambao wapo pia. Kuna wasanii wa ngoma, kuna wasanii wa kuimba, kuna wasanii kadha wa kadha na vipaji lukuki ambavyo vipo, lakini tunaona asilimia kubwa wasanii wengi bado hawajatoka, tukaweza kuwatambua kama kina Diamond tunavyowatambua, kina Alikiba tunavyowatambua na wasanii wengine kadha wa kadha. Sasa katika pitapita zangu bwana, nikakutana na msanii ambaye ni msanii wa hapa mkoani Katavi, anaimba mziki wa kizazi kipya maarufu kwa mziki wa hip hop. Sasa kabla hatujaenda mbali, kwanza tumuone, tuone kipande kidogo ambacho yeye mwenyewe alikuwa hajui, lakini nimekikuta nikakifuma mahali fulani, nikaona niangalia diss kwanza za wanakatavi jinsi ambavyo walikuwa wanamdiss. Wanasema nabii akubariki kwao. Hebu angalia kwanza hiyo hapo.
Yaani hana nyimbo za ujana, ana nyimbo bado za kitoto.
Ah, mtoto mtoto.
Yaani wanatakiwa waimbie kina wewe, labda huwa unatembea kila shule ya msingi unaimba darasani, una shule ya msingi. Ya mimi baba yenu, ya sina nguvu tena, ya kuwa simba.
Hilo sio mbaya kwa sababu
Yaani kwa wanafunzi unatembea, sio kwa watu wazima watakupiga.
hata kama nikienda kwa wanafunzi, wale wanafunzi baadaye watakuwa kwa bado nazidi kujitengenezea mazingira mazuri.
Ah, darasani darasa la kwanza. Wewe sio kutuimbia sisi watu wazima tumekaa tusikie nyimbo.
Eti unatoa na kiingilio eti.
Unaona hawezi kukubalika.
Nabii anakubariki ila sio huyu. Wapi?
Huko watu mikoani huko wapi watu wanajiuliza CQBIK ni nani?
Huyu hapo sasa.
Hawezi.
Wanatamani wamuone CQBIK ni nani.
Hela.
Wewe unapata fursa ya kukaa na CQBIK hapa afu unakuja kuanza historia.
Wewe kama unajua kuimba nunua machungwa sasa tule. Kuja na viazi kwenye nani? Ile vya posho ile tutakula.
Kwani show.
Jamani, salama hapo.
Safi safi. Msanii anatoa viazi eti kwenye posho anaenda huyo kasi.
Viazi vya kuchoma.
Kasi viazi viko vingi, acha huku viazi wale nyumbani.
Kuja wachoma viazi.
Baada ya kuona jinsi ambavyo wamemdiss, nikaona si vibaya tukaendelea kumwacha pale pale. Njoo moja kwa moja kwa msanii wetu hapa CQBIK. Corona au sio? Basi hivi. Bango kubwa nini?
Bwana, hapa tunakomaa ndo
Uchoraji. Uchoraji mabango au sio?
ya mabango.
Ni wewe mwenyewe au umepumzika tu?
Mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Na nini kicheupe? Naona background au ndo umeamua tu ku nani?
Hili ni bango, naandaa bango lingine. Kwa hiyo nimelitengeneza tu, bado sijaanza kuchora. Nataka niandae bango kubwa kwa sababu hili tunaona limechoka choka kidogo.
Pole bwana.
Pole ya nini?
Kuna bila fulani nimeona pale watu wanakudisidisi nini, nikasema da, inakuwaje tena ndo nabii akubariki kwao nini?
Da, bwana unajua ni kweli nabii akubariki kwao.
Sasa kwa maneno kama haya ambayo ya kudisi, watu wanakudisi kama hivyo, muda fulani nikaona kuna disi moja imepita, kapita bi mkubwa machungwa pale, akasema tundulie kwanza machungwa, alafu huja jitutumua vile, labda ile yani unavukaje vukaje, yani vikwazo vya staili hiyo.
Vikwazo hivyo bwana, mimi kama mimi na kwanza naamini kile ninachokifanya. Naamini nitafanikiwa kwenye kile ninachokifanya. Kwa hiyo changamoto mimi huwa hazinifanye nikate tamaa, bali huwa zinanipa nguvu ya kuzidi kupambana ili wale ambao wanadisi wana nini baadaye waje waone kwamba kile walichokuwa wanadisi walikuwa wanadisi tu nothing. Kwa sababu ni changamoto ambazo unakutana nazo, lakini ndio hivyo, sitafanyaje, lakini ni nyumbani.
Sasa maneno kama haya huwa unakutana nayo au ndo mara moja moja tu kama leo labda kidesign nini?
Maneno huwa anakutana nayo sana tu, kwa sababu unajua maneno kama haya kwa upcoming artist kama sisi huwa ni ya kawaida. Kama ulivyosema nabii akubariki nyumbani. Hawa ni wana ambao wananiona, tunaishi nao mjini, tunashinda nao na nini. Kwa hiyo unapofanya kitu sio rahisi sana mtu kukuelewa yule ambaye mnashinda naye kila wakati anakuona na nini hivyo.
Design kama nimekuvamia hivi afu ulikuwa hujajipanga. Labda
Hamna, kawaida.
sema kuna watu ambao hawakufahamu, labda kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi wangependa kujua. Mimi nimetambulisha kwa jina la CQBIK, wewe ni msanii, labda ungenitambulisha wewe mwenyewe majina yako kamili nani, alafu msanii wa nini na jina lako la AKA au la umaarufu ni.
Okay, mi jina la Nida naitwa Edigar Antony Wangao.
Ila jina ambalo ndo jina nalotumia kwenye sanaa kama AKA naitwa CQBIK Talented Boy.
Sanaa ya mziki kwa maana au maigizo nini nini?
Yaani mimi ninachofanya, nafanya sanaa kubwa sana ni mziki, lakini pia sanaa ya uchoraji, kwa sababu hii ndio inaoniweka mjini kutafuta mlo na nini, kwa sababu yote nayo ni sanaa, vyote ni sanaa nafanya.
Mwana sanaa kamili.
Yeah.
Kuna kimuvi fulani hivi nilikuonaga. Movie gani fulani hivi au nakufananisha?
Ni kweli, ni kweli. Kuna kuigiza nilikuwa nafanya, ila kwa saizi nimesha stop kutokana na nini, mziki umenikeep busy sana, kwa hiyo nimeshindwa kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Na kuigiza pia unapiga?
Si unajua kushika vitu viwili kimoja inaweza kuponyoka. Kwa hiyo nimeamua nifanye sana mziki. Movie nimestop. Ila kama kuna watu wanaweza kanihitaji bwana kwenye movie yangu onekane fresh, kwa sababu talent ninayo.
Unafaidika. Sasa tukuje kwenye mziki hapa. Unafaidika vipi na mziki wako?
Kwa saizi bwana siwezi kusema nafaidika na kitu kwa sababu ndo kwanza tumeanza mziki. Umeona? Ingawa faida, yani kwenye mziki mwanzoni lazima faida isionekane, ila naamini baadaye faida ipo. Kwa hiyo ninachofanya mimi saizi, faida ninayoipata saizi ni faida ya kutengeneza mazingira ya kupata kitu kizuri baadaye. Yeah.
Ndoto zako kubwa
Ndoto zangu kubwa bwana, mimi ni kuja kuwa msanii mkubwa sana. Msanii mkubwa sana Tanzania hii.
kama nani?
Sijui nijifananishe na nani.
Au role model wako nani?
Mimi bwana, mimi sina role model bwana. Mimi sina,
Au mziki wako naendaenda tu hautamani kuja kuwa? Kwanza mziki wako aina gani kwanza? Unaimba nini?
mimi nafanya bongo hip hop.
Okay.
Yeah.
Kuna nini kuimba tu kawaida hizi kama kina PJ Melody nini?
Sijafikiria kufanya hivyo kwa sababu unajua mtu unafanya kile ambacho una feel kwenye moyo wako, unaona? Mimi napenda sana hip hop, ingawa hata kuimba bongo naweza kufanya. Ila napenda lazima ufanye kile ambacho nini kipo moyoni unakipenda sana. Yes.
Wasanii watano wa kibongo ambao unawakubali.
Wasanii watano bana, mimi namkubali kwanza Msodoki Young Killer, namkubali Roma, namkubali Stamina, alafu namkubali Kiba na Mondi pia.
Aha.
Yeah.
Sasa tukija kwenye Msodoki hapa inaweza kaa kama role model au sio?
Msodoki. Sijajua kwa sababu watu wanaoniona ndo wanaweza wakasema. Mimi siwezi kusema kwamba ni role model wa nani. Ila kwa mimi najiona sina role model, nipo mimi kama mimi. Unaweza kuona mkubali mtu fulani, afu rafiki yako mkubali, ukamtaja fulani, afu rafiki yako akakwambia kumbe mwanangu wewe tunashinda wote, afu kumbe unamkubali fulani. Kwa hivyo hiyo ni siri yangu, mimi ndo najua kwamba fulani mkali au fulani sio mkali, ila siwezi nikasema hivyo.
Basi poa. Hapa Katavi kuna changamoto gani yani? Changamoto za mziki wa Katavi hasa ni.
Changamoto bwana zilizopo ni kwamba bado hatujapata watu masponsa yani wa kudhamini muziki. Katavi bado hatujawa na wasanii ambao wana najua yani wadhamini wapo wanaohitaji kuwekeza kwenye muziki wapo, isipokuwa wasanii bado hawajatengeneza mazingira ya kuwashawishi wale masponsa kuwekeza kwenye muziki. Kwa hiyo bado ni changamoto. Yani changamoto kubwa ni kwamba wasanii tunatakiwa tupambane vya kutosha ili kushawishi wadau waweze kuwekeza kwenye muziki, tuweze kutangaza mkoa wetu.
Okay. Tumemsikia sasa hivi baada ya kuzungumzia labda disi anavyozipokea, anasema kwa upande wake yeye disi ni nyingi sana na changamoto pia zipo, lakini hakati tamaa. Sasa baada ya kumsikia hayo yote ameongea, basi tupe freestyle kidogo ili tujue anachoimba kipo au yaliyomo yamo. Sio zile disi hapo anasema natafuta na ndoto afu hatuoni kitu. Hapo sasa sijui kazi kwako.
Okay, yeah man. Yeah. Nimestuka kitandani nina hangover, natupa shuka na shuka nakuta supu na kunywa, na cheki time imesepa, na cheki pochi kiaina, na cheki simu imepigwa, kuna dili za hela, najiweka safi na nyuka pamba, na mcheki waifu na mwachia mavumba, japo hayakidhi mahitaji tunaunga
Sasa kuna Gere ulipiga remix.
Yeah, nilifanya remix ya Gere.
Uliwaza nini mpaka ukapiga remix ya Gere?
Ni idea tu ambayo ilikuja. Unajua msanii muda wote unachukua na idea. Kwa hiyo kile kitu kilipotokea nikaa na idea, nikabidi niende studio nikafanya Gere remix.
Hem, tupe na Gere.
Tumekamatana mimi nawe, wanabonga sana tuachane, ila Mungu amepanga tuoane, wanaona gere kila sehemu nipo nawe, mi na vimba na dunda na ringa, wanatamani wakaroge kwa mganga, hawajui umenifunga kamba, sichomoki hata waje na mapanga, sina time na mademu wanaodanga, tukiwa kwa bedi tunapovunja chaga, tunakuwa crazy like tumekula ngada, mtoto wa kitanga kia Mungu we kinara.
Design kama Kitanga kuna Kulinga fulani na mimi naweza nikajitutumua hapo. Bi mkubwa wangu mtu wa Tanga, naweza nikasema nina vinasaba vya Tanga kidogo, angalau kidogo tumesifiwa kwenye hii gere ya CQBIK. CQBIK, mbali na Site TV ambayo kama sisi tumekufikia leo hii tunazungumza na wewe CQBIK, labda vyombo gani vya habari vya hapa Katavi ambavyo vimekufikia pia?
Tofauti na TV hakuna nyingine, labda redio tu.
Okay.
Ila kwa upande wa TV ni Site TV ndio imenifikia tu.
Redio za hapa umefanya nazo kazi vizuri?
Yeah, nimefanya nazo kazi vizuri yani.
Kwa mfano mtazamaji anakuangalia sasa hivi afu na hizi shughuli ambazo umefanya uchora chora nini, mtu ana kazi yake, anakupataje?
Kwa hapa ndo ofisini, kama mazingira hapa ni soko kubwa. Ila kwa mawasiliano naweza nikawapa mawasiliano yangu akanipigia. Napatikana kwa namba za simu 0757 42 84 87 ndo namba nayoitumia hapa ofisini. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta popote, mimi nafanya kazi. Popote ukinitafuta nafanya kazi.
Haina noma, tufungie basi.
Eyo mtazamaji, hii ni Site TV. Kila kukicha tukeshi tunapambana kukupatia habari, burudani kila kona. Bwana, usisahau kusubscribe Site TV. Tuko pamoja.
Design kama katisha hivi, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment hapo, afu baada ya hapo chukua link share, utakuwa umetisha zaidi. Ciao.
Sina kiwanja.